في الأحلام. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر.
Ni saa 2 za Jumapili, siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni safari ya kiibada kuelekea Madina na Makkatul Mukarrama kwa ajili ya Umra. Allah awabariki kila aliyesababisha kukamilika safari hii. Kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Airport Dar es Salaam. Tuwatakia kila la heri, nanyi tunaomba dua zenu ili tufike salama, na sisi tuwatakia kila la heri. Kutoka Dar es Salaam, uwanja wa JK Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, saa 2 asubuhi ya siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4 2024 hadi saa 6 mchana ndio tunaingia Jidda. Wakati huu hivi ndivyo inapoonekana mazingira ya Jidda Airport. Hapa ndio tunawasili moja kwa moja, na huu ndio uwanja wa Jidda, na hivi ndivyo tunavyotua. Naam, tumeshatua kwa ziara ya wiki moja ibada katika ibada ya Umra. Tumetua kwa salama na amani, alhamdulillah.
الحمد لله.
Kutoka Jidda katika viwanja vya King Abdulaziz. Hii ni ziara ya kiibada ya Umra leo tarehe 14 mwezi wa 4 2024 Jumapili, ikiwa tumeianza safari yetu Dar es Salaam saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana tukawa tumefika Jidda, na sasa tunaondoka Jidda kuelekea Madinatul Munawwara ikiwa ni saa 11 kasorobo. Na hivi ndivyo tunavyojiandaa kuruka kutoka Jidda kuelekea Madinatul Munawwara kwa ziara ya wiki moja. Hii ni milima ya Madina na tupo karibu kabisa na kiwanja cha ndege cha Madinatul Munawwara. Ni mji wenye milima na mabonde, lakini pia ni mji uliobarikiwa. Lakini kutoka katika Jidda kuelekea Madina ni kama vile unaelekea kibla, unaweza ukaswali kama tayari una udhu wako wakati kutoka Jidda kuelekea Madina. Na ndio tumekaribia kabisa kutua katika viwanja hivyo vya Madinatul Munawwara. Naam, alhamdulillah tumetua salama usalmini. Ikiwa tupo katika viwanja hivi vya Madina kwa ziara ya wiki moja kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra.
القانا حول العالم نشكركم لمشاركتكم الرحلة. Be seated. Thank you.
Saa 4:30 usiku katika Madinatul Munawwara. Kila siku ni kama vile sikukuu namna unavyong'ara, yaani usiku unang'ara na mchana unang'ara. Ni mji unaong'ara mitaa na barabara, na huu ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Kufanya ziara katika msikiti wa Mtume hususan maeneo ya Madinatul Munawwara ni raha, sio maskhara. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalatu alqa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilatu alfadila والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك la tukhlifu almi'ad.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا النية والذرية والعمل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hiyo ni dua ya pamoja, ni dua ya pamoja katika Masjidi Nabawi mara baada ya darsa lililofanyika baada ya salati alfajiri. Kutoka katika Masjidi Nabawi Madina, pamoja na amani, tunawatakia kila la kheri. Geti namba 369 katika Masjidi Nabawi ni geti ambalo linawapendeza sana wengi kwa kupiga picha ama kutulia katika eneo hilo. Ni geti ambalo lina maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni Suratul Ahzab aya ya 56. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake humsalia mtume, nanyi mlioamini basi msalieni kwa salimu na salama. Basi kwa salama na amani tunakwenda moja kwa moja kwenda kumsalim ndani ya Masjidi Nabawi. Bado tunakwenda hadi tufike katika lile kuba la Masjidi Nabawi ili tuweze kuona kaburi na ilipokuwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaingia ndani ya Masjidi Nabawi kwa lengo la kuweza kuona kaburi la Mtume. Baada ya kuvua viatu kwa heshima na taadhima, tunaingia pamoja. Kuna ulinzi wa kutosha, lakini dhamira lazima itimie biidhnillah. Kabla ya kufika kaburi, kwanza tumefanikiwa kuona membari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo sehemu ya membari ambapo alikuwa akihutubu mtukufu wa daraja Khairul Bariya. Naam, hatimaye tumefika katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kona hii na ukuta ndio mwanzo wa nyumba yake, sehemu ya nyumba yake, na mbele yake hapo tutaona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, sasa tumefika. Assalamu alaikum ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Nabi Allah, khairul bariya. Hilo ndio kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake watukufu akiwemo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu pamoja na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Huu ni msikiti wa Mtume Madina, na leo tunakusudia kwenda kuliona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaingia kwa heshima na taadhima kwenda kutimiza lengo. Hatimaye tumefika mpaka ndani sasa kuweza kushuhudia makaburi ya masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Masjid Nabawi. Haya ni makaburi ya masahaba na katikati hapo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunasimamiwa vyema na usalama hapa katika mji wa Madinatul Munawwara. Haya ndio makaburi ya Bakiri yaliyopo karibu na msikiti wa Mtume Madina, Jabal Uhud.
Kwa hiyo hilo ndio jabali la Uhud kama mnavyoliona, hilo ndio jabali lote. Mtume sallallahu alayhi akizungumzia pia kuhusiana na Uhud alikuwa akisema man tabi'a janazatan wa man hadara janaza falahu qirat wa man hadara hatta dafan falahu qiratan. Alqiratan, Mtume sallallahu akasema mithl jabalain alazhimain, mfano wa majabali mawili makubwa.
Assalamu alaikum. Leo tupo katika ziara ya kiibada ya Umra na hapa tupo katika mlima Uhudi, na hapa niliposimama ndipo sehemu ambapo vilipiganwa vita vya Uhudi, na moja kwa moja basi kutoka katika eneo hili la chini ya mlima wa Uhudi tunakwenda kupanda kufika maeneo ya Uhudi kule ili tuweze kujionea historia ya watu wale ambao wamepambana na kuweza kusababisha Uislamu kutufikia. Naam, hawa ni wasafiri kupitia taasisi ya Musafir hadi kufika Madinatul Munawwara kwenye milima hii ya kihistoria, mlima Uhudi. Hapa wapo katika bonde ambalo lilipiganwa vita, na kule juu ndiko ambapo walitakiwa wale vijana 50 kubakia juu kule.
Na hapa moja kwa moja ndo tunakwenda kuweza kujionea yale ambayo yamejiri, kujionea mlima huu wa Uhud. Hivyo ndivyo tunavyosonga kuelekea kule, na pia tunakutana na wengine wengi tu ambao wapo katika maeneo haya ya Uhud, na ndio tunakwenda hivyo moja kwa moja kupanda mlima wa Uhud.
Diyari min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat wa inna insha Allah bikum an qaribin lahiqun.
Walmuslimina walmuslimat
As'alu Allah lana wa lakum al-afiya.
lakum alafia.
Hawa ndio ndugu zetu wameuawa hapa, wamekufa hapa, wakazikwa hapa. Kwa hiyo ndugu zetu waliokufa hapa wamewekwa kwenye makaburi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiwatanguliza wale waliotangulia kusilimu, akawa anawatanguliza kwenye fadhila, waliohifadhi Qur'ani. Kwa wamezikwa kwenye mashimo haya mawili, shimo la kwanza lile tunaweza tukasoma na lile la pili. Kwa Mtume sallam alikuwa anawatanguliza katika fadhila, huko wengine hakuna kitu. Tumeelewana eh? Ambao ndo walizikwa hapo masahaba. Alizikwa Mus'ab ibn Umair hapo, alizikwa Hamza hapo na masahaba wengine. Na masahaba 70.
Mashallah.
Lakini hatuwezi kujua yupi alizikwa wapi na yupi alizikwa wapi.
Naam, hapa ndipo walipozikwa maswahaba 70 katika eneo hili ambalo limezingirwa, limewekwa uzio.
Lakini kwa hiyo hii imewekwa, imezungukwa kwa sababu lau kama itafunguliwa nadhani hata masahaba waweza wakachukua mifupa ikabebwa, kwa sababu kila mmoja na vitu pamoja. Kwa hiyo wamejaribu kuzuia zile athari ambazo zinaweza zikaleta matatizo. Ndio maana wanafunga na wameweka mbali kabisa. Kuna watu wanakuja wanaomba.
Hao ndio mashahidi 70 ambao wamezikwa katika maeneo haya ya Jabal Uhud, na kule mbele unapoona ni mlima, unaona kama mdogo mdogo, lakini ni mlima mkubwa ambapo ndio tayari tumeweza kuona hapo kama tulivyoweza kujionea. Tunatamani kwamba tufike juu kule ili nawe uweze kuona kama tulipoona sisi hapa, lakini ni kwamba haturuhusiki kufika kule. Shukran lakum wa jazakumullahu khair.
Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipanda juu ya hilo jabali. Walipokuwa wamepanda juu ya hilo jabali, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa wanazungukwa. Mtume sallam amewapanga hapo, akawaambia msishuke, yani msije huku chini, huku chini vita vilikuwa hapa chini, msije hapa. Tumeelewana eh? Msije hapa chini, maana yake nyinyi bakini juu, mkituona tumeshinda bakini huko, tumeshindwa bakini huko. Lakini hawakuweza kusubiri eh? Ndio hapa, na hili ndio Jabal Rumat.
Walikuwa wangapi?
Wallahi sikumbuki idadi yao walikuwa ni wangapi exactly, lakini aliwaeka hapo. Walipoona wameanza kushinda wakateremka. Kwa hiyo wakateremka hapa. Hapa ilikuwa hakuna msikiti, msikiti umejengwa juzi. Kwa hiyo wakateremka hapo, walipoteremka hapa basi ikawa sasa
Huu ni mlima Uhud, Jabal Uhud, na hapa nilipo ni juu kabisa ambapo katika Jabal Rumat ambapo wale vijana waliagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wakae juu huku kwa ajili ya ulinzi kuweza kuona pande zote. Ande hapa maeneo ya bondeni kabisa palipopiganwa vita dhidi ya makafiri, ili wakae juu huku waweze kuona pande zote mbili, wakishindwa Uislamu ukishinda ama ukishindwa, wakae juu huku waweze kuona pande zote. Lakini walipofikia wakati fulani wakashuka, wakasahau ile amri, wakashuka na ndio mtihani ukatokea. Juu ni Jabal Rumat na kule upande wa pili ni Jabal Uhud. Nashuka kutoka katika mlima Rumat. Naam, hapa tupo katika viwanja vya Masjid Quba, ikiwa wasafir kupitia musafir tayari wameshuka katika. Naam, hatimaye tumefika katika Masjid Quba, sehemu inayotajwa kwamba ndio sehemu ya kwanza alipofikia Mtume kutoka Makkatul Mukarrama kuelekea Madina, akafika Masjid Quba, na hapo ikajengwa masjidi hii kwa ajili ya ibada. Hivyo ndivyo tunavyoingia ndani ya Masjidi Quba.
ilikuwa ni sehemu kidogo.
Hii ndio Quba ambayo tunaingia moja kwa moja. Mashallah, alhamdulillah, ni msikiti mzuri kiukweli.
Jamani, viatu tuwekeni hapa. Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, usinichukue mimi.
Ndio.
Masjid Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tatahara fi baiti thumma ata Masjid Quba fasalla rak'atayn, basi ni sawa sawa na kufanya umra. Kwa hiyo anakuja Masjid Quba akasali raka mbili, basi sawa sawa na mtu ambaye amefanya umra.
Mashallah.
Kwa hiyo ni fadhila kwa Muislamu kuja Masjid Quba kusali raka mbili. Na akiwa amejitahirisha, ametawadha, atakuja atasali raka mbili.
Shukran lakum moja. Naam, hii ndio Masjidi Quba ambapo katikati kumepitishwa vitambaa namna kama hivyo, na kando ndio kuna makuba ya kutosha kama yanavyoonekana hivi. Na hatimaye tumefanikiwa hadi kufika mbele kabisa anaposalisha imamu pamoja na mimbari ya khatibu anapohutubu.
Kutoka katika Masjidi Quba, msikiti wa kihistoria ambapo wenye elimu wanatuambia alikaa hapo kwa muda Mtume kabla ya kwenda katika Madinatul Munawwara. Mbele ya Masjidi Quba, huo ndo Masjid Bilal, msikiti wa Masjid Bilal.
Msikiti unaopitia unaitwa Masjid Bilal, Bilal bin Rabah naitwa hivyo, lakini kwa hiyo hatuelewi kwamba ni wa Bilal ama sio Bilal.
Bilal muadhini wa kwanza, muadhin
Huo hapo
ambapo ndio kama unavyoonekana hapo katika picha, katika video.
kuna msikiti.
Ikiwa leo ni siku yetu ya tatu ya ziara kiibada ya Umra, hicho unachokiona ni choo namba 225 cha Masjidi Nabawi Al-Munawwara. Twende sasa tukaone ndani ya choo. Kuna ngazi za kawaida na lifti pia. Hiyo floor ya kwanza na hii ni floor ya pili. Shuka chini, floor ya kwanza upande wa kulia na kushoto kuna magari, kwa maana parking ya magari, na pia chini kabisa pia zipo parking za magari kulia na kushoto. Bila kwenda chooni, ilikuwa tunaonyesha tu mazingira ya choo cha Masjidi Nabawi. Kutoka floor ya chini tunapanda ya nyingine. Hapo ndio utafikiri mwenyewe kwamba gharama ya ujenzi wa choo cha Masjid Nabawi, je, unaweza kutengeneza msikiti mmoja huko uliko ama la? Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Huu ni msikiti wa Mtume Madina, Madinatul Munawwara, na hii ni baadhi ya mitaa ya Madinatul Munawwara, na kule mbali kule mbele unaweza kuona Jabal Uhud, mlima wa Uhud, na pale bondeni chini ndipo palipopiganwa vita vya Uhud. Ikiwa leo tunatimiza ziara yetu ya siku 4 ya kiibada ndani ya Madinatul Munawwara tangu siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024. Hivi ndivyo ambapo tunamaliza ziara yetu hapa Madinatul Munawwara, na sasa tukiwa tumemaliza kuswali salati dhuhuri, hivi punde tunaelekea Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kukamilisha lengo letu la ibada ya Umra. Kutoka Madinatul Munawwara kwenye mji wenye kung'ara na tabia yenye kupendeza, mimi ni Msafir wa Musafir. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Haya ni mandhari ya ndani ya msikiti uliopo Dhul Hulaifa, ni kilomita 20 kutoka Madinatul Munawwara na bado kilomita 450 kufika Makkatul Mukarrama. Hapa ndio mwisho wa shari ya Madina na ndio sehemu ya kuhirimia. Hapa ndio sehemu ambapo tunatia nia ya kuhirimia kuenda kutimiza ibada ya Umra, kama ambapo hivi punde wasafiri wa musafiri watakavyotia nia na kuelekea Makkatul Mukarrama. Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
بقول لك الشرطي مشانا، الشرطي مشانا.
Huu ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao umetoka mara baada ya salati aljumaa kutoka katika Masjidul Haram iliyopo Makkatul Mukarram, na hapa ni jirani kabisa na Clock Tower, na ni jirani pia na sehemu ambayo tunaishi kwa muda huu wa kutekeleza ibada ya Umra ndani ya hoteli hii hapa ya Almasa Grand Hotel, hoteli iliyopo jirani kabisa na Clock Tower ya Masjidul Haram Makkatul Mukarram. Kutoka Makkatul Mukarram, mimi ni Bin Buheri. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Bismillahi, Allahu akbar. Qala Allahu ta'ala fi surati Al-Imran 95 aya.
Qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Sema Allah amesema kweli, basi fuateni mila ya Ibrahim aliyeongoka, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kumwabudia Allah ni ile iliyoko Makkatul Mukarrama, Maka iliyobarikiwa, Maka iliyobarikiwa na ni uongofu kwa watu. Fihi ayatun bayinatun makamu Ibrahim, ndani yake yamo masimamo ya Nabii Ibrahim. Fihi ayatun makamu Ibrahim, ndani yake yamo masimamo ya Ibrahim, nyayo za Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia humo anakuwa na amani. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na imewekewa watu kuweza kuhiji kwa mwenye kuifikia njia hiyo. Mashallah, tumeweza kufikia Ruknul Yaman, ambapo hapo watu wanajitahidi kugusa ili mradi kila mmoja apate kugusa ili apate sunna ambayo tumeikusudia katika ibada za kuja hapa Makkatul Mukarrama. Na hivi ndivyo tunapokwenda kugusa pia na sisi. Naam, na sisi tuguse. Bismillah, Allahu Akbar. Hapa napo ndipo kwenye jiwe jeusi ambapo asili yake ilikuwa jeupe, lakini limekuwa jeusi kwa sababu ya madhambi ya wanadamu. Kupata kugusa hapa japo kwa mara moja ni kwamba una bahati sana. Kutoka katikati ya dunia Makkatul Mukarrama, mimi ni Salum bin Buheri. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Unaweza ukafika Makka lakini pia hapa ukashindwa kugusa. Kwa hivyo wacha na sisi tukapambane ili tuweze kugusa, maana kuna wengine wakifika wanang'ang'ania kwa kweli na kutoka hawataki kutoka. Wa ila huna yakfi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara baada ya adhana, wanaopata fursa na kipaumbele kufika katika eneo la Al-Kaaba ni wale ambao wamevaa ihram, nguo nyeupe, na mara baada ya salamu, basi wengine huwahi kwelikweli mbio kwa ajili ya kuweza kugusa jiwe jeupe, jiwe jeusi ambalo asili yake ni nyeupe, lakini ambalo lipo karibu kabisa na makamu Ibrahim. Ni hatua 20 kutoka hapo na kufikia makamu Ibrahim. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kutoka katikati ya dunia Makkatul Mukarrama, ndani ya Masjidil Haram, ni Salum bin Buheri. Nasema sio hatari, sio hasara la hatari kwa sanjari na ndugu yako Salum bin Buheri. Kama maji na bahari, iwe ni alfajiri, adhuhuri, alasiri na muda unaojiri, kama vile Ramadhani ningesema na muda wa kufutari. Tutakutana mara nyingine kama bahati itajikariri. Allahu Akbar. Inna as-safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika vilima vya Safa na Marwa ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuhiji au kufanya umra si vibaya kwake kuvizunguka, na mwenye kujifanyia kheri basi amejifanyia kheri mwenyewe, na Mwenyezi Mungu Allah ni mwenye shukurani, mwenye kujua. Hivi ni katika vilima vya Safa na Marwa. Hichi hapa ni Safa, na kwa upande mwingine kule ndio tutakutana na kilima cha Marwa.
Hapa ndipo ambapo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alimweka hapo Mama Hajira na mtoto wake Ismail. Katika bonde hapo tunapokwenda ndipo ambapo aliachwa Nabii Ismail, hapo ambapo ilipatikana pia Zamzam. Kuteremka kutoka katika Swafa tunaelekea Marwa na kupita katika bonde hilo la Zamzam ambapo imepatikana maji ya Zamzam. Hapa kwenye taa za kijani ndipo ambapo inasemekana zilipoanzia mbio za Mama Hajira kwa ajili ya kwenda huko na kule kutafuta maji. Nasi kama inavyoonekana mbio zinaanza mchaka mchaka. Rabbi ghfir warham, Rabbi ghfir warham. Katika miujiza ambayo ipo ni katika eneo lenye joto jangwa, lakini pia yamepatikana maji ya Zamzam kutoka juu ya kilima cha Safa, na hicho sasa ni kilima cha Marwa. Kutoka katika vilima viwili hivi vya Safa na Marwa vilivyomo ndani ya Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama, katikati ya ulimwengu. Mimi ni Salum bin Buheri ambaye nawaletea matukio haya mara baada ya kumaliza umra yetu. Haya ni matukio ya baada ya ibada. Kwa hivyo tunawatakieni kila la kheri pamoja na amani. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 4 2024. Ikiwa hivyo ndivyo tunavyomalizia ibada ya umra, na hivyo unaponyoa ina maana tayari umekamilisha. Kwa hivyo baada ya hapo tayari anaweza kufanya yoyote katika yale ambayo alikatazwa kabla ya kukamilisha umra. Assalamu alaikum. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 2024. Ndivyo hivyo ambavyo tunakamilisha ziara yetu ya kiibada ya Makkatul Mukarrama ya kukamilisha umra. Na hapa moja kwa moja basi ikiwa ni saa 9 sasa tunatoka maeneo haya ya Makkatul Mukarrama kutoka katika hoteli ya Almas. Naam, hiyo ni Almasa Grand Hotel, tukiacha namna hiyo kutoka hapa Makkah Mukarram ambapo ndio tunaondoka hivyo kutoka hapa katikati ya mji wa Makkatul Mukarram Masjid al-Haram kuelekea kiwanja cha ndege kwa ajili ya kufika moja kwa moja Dar es Salaam nyumbani baada ya kukamilisha wiki ya ziara yetu ya kiibada ya umra. Hapa leo tarehe 22 mwezi wa 4 2024, tangu tarehe 14 mpaka sasa tumetimiza wiki. Kwa hivyo kutoka hapa katikati ya dunia ulimwenguni, Makkatul Mukarrama, mimi ni Salum bin Buheri. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Hivi ndivyo tunapouacha mji wa Makkatul Mukarrama ndani ya nchi ya Saudi Arabia, na hivyo ndivyo safari inavyoendelea kwa spidi nzuri kabisa na hali ya usalama kama inavyoonekana kutoka Makka hadi Jida na Jida hadi Dar es Salaam. Maasalam.